Ya mtu wa kwanza kabisa atakayesimama hapa kuwasalimia ni mama wa muasisi wa kanisa hili. Wengine wamezaliwa juzi tu, hawa hawakufahamu mama. Hebu njoo watu wakuone kwamba wewe ndio mke wa Mathayo Sulemani. Wanaimba tu wimbo hapo Mathayo Sulemani, Mathayo Sulemani, hata mke wake hawamtambui. Piga makofi na vigelegele.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu amezaliwa. Ninayo furaha sana kuwepo katikati yenu. Sikutegemea kama ningekufika mahali hapa. Ina muda kama miaka 3 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe vijana. Kama askofu msaidizi alivyoongea ni sahihi. Watu wengi hawanifahamu. Naomba wanyoshe mikono wananifahamu. Wengine ni wachache sana wananifahamu. Mimi ndio mama wa makanisa yote ya kanisa la Motomoto. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha sana kuona kwamba kazi ya Mungu inaendelea. Ninafurahi sana kuona kwamba watumishi wa Mungu mnafanya kazi ya Mungu. Muendelee kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Tunahitaji kuitangaza injili ya kweli, sio ya udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ilishavamiwa, dunia ilishachanganyikiwa, hata aliyokuwa amesimama alishaiacha imani, anaenda kwa makanisa mbalimbali kutafuta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko tunakokwenda hatujui wanatumia kitu gani. Wengine hawawezi kumtamka Yesu sawa sawa, wanamtamka Yesu kwa juu juu, sio yule Yesu wa kweli tunayemfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanatumia chumvi, wengi wanatumia mafuta, wengi wanatumia vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kusimama na Mungu kikweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kusema kwamba waumini wote wa kanisa la Motomoto, hebu simameni na Yesu Kristo tunayemwadhimisha leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio tu atakayetuokoa tutakapotembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuacha imani tofauti tofauti, kuzifuata ni kuacha njia ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha sana kuwaona hivi ninavyowaona, basi hata huko mbinguni tuje kuonana hivyo. Wachungaji, angalieni waumini mnaowaongoza wasiende tofauti na imani ya Motomoto. Hivi nikisema fungueni vichwa, wengine wote mmesuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema fungueni vichwa, nywele mmesuka wengi, sio imani ya Motomoto. Tunaifuata dunia. Sisi waenda mbinguni hatuweki wanja. Sisi waenda mbinguni hatusuki nywele. Tunakaa hivyo tulivyo, jinsi Mungu alivyotuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache mambo ya anasa, na wachungaji nao pia ni waombe muangalie waumini. Wachungaji wameachilia waumini wanaenda wanavyotaka, kwa sababu mnataka vikumi. Mnataka vikumi, mnataka sadaka ili muweze kunufaika, lakini hicho mnachokifanya hata nyie mbingu hamtaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu hamtaiona, hamtaiona kwa sababu mnaona mtapata sadaka ndogo. Mkimkemea mtu basi atakimbia, akimbie. Hatutaki kuionea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wengi wana mapepo. Wana mapepo kwa sababu wanajichanganya. Wengine mpaka mnyoe nywele ndio mapepo yanatoka. Kwa hiyo hicho unachokinyang'ania kwenye nywele sikifahamu ni kitu gani. Simama jinsi Mungu alivyokuumba. Kwani mimi hapa sijapendeza? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nilivyo sijapendeza? Nina miaka 70 sasa na zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kujitunza sisi wenyewe, kuweka uwanja, sijui mahina, sijui nini, mnaweka matakataka mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitapita na kila kitu, na kila kitu nachokiona kitapita. Mungu atusaidie sana. Tusifanye mchezo tunapomtumikia Mungu. Hata wachungaji tusifanye mchezo kumtumikia Mungu. Tusiwe na miungu mingine tunayoitazama. Tusiwe na michanganyo ambayo haifai. Tusiwe wachawi wala wazinzi. Tusidanganye katika utumishi tulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Motomoto Kagunga Nyarutenga ambao sasa hivi inaitwa PMC. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani tulikuwa Roho Mtakatifu anashuka, waimbaji wakiimba wanajazwa na Roho Mtakatifu. Leo sioni Roho Mtakatifu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati wote tulikuwa tuna vyombo, wakati wote tulikuwa tunaimba kawaida, hatukuwa na magita, hatukuwa na kitu chochote. Roho Mtakatifu alikuwa anashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kumtafuta Yesu ili Roho Mtakatifu atawale kanisa, ainjilie kanisa kwa mara ya pili. Roho Mtakatifu yupo, lakini hayupo katika waimbaji, yupo katika sehemu sehemu, katika vikundi vikundi, hayuko kama vile zamani ninavyojua. Zamani ulikuwa ukilala umezini, ulikuwa huwezi kuingia kanisani. Kanisa hilo hapa, hiyo ofisi ilivyojengwa, ndipo kanisa lilipokuwa. Hakuna aliyekuwa anaweza kuingia ndani ya kanisa amelewa. Roho Mtakatifu alikuwa anamfukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuitafute nguvu.